Ulishapita. Bosi wako wa sasa ndio bosi wako. Manara sasa hivi yuko Yanga, bosi wake ni Yanga. Na mashabiki wa Yanga ndio mabosi zake yeye. Kwa hiyo Manara mimi kwangu naona nikafanya maamuzi mazuri kwa sababu unajua maisha hayarudi nyuma, maisha yanaenda mbele. Huwezi kumlaumu mtu kwenye maisha. Swala la maisha ni swala binafsi kabisa. Wewe kama shabiki unaumia kutoka hapa moyoni, lakini unasahau kwamba tukikuuliza tu ushawahi kumchangia nini Manara? Usiseme tu mimi napenda timu. Je, ile hamasa aliyoiweka wewe umechangia nini? Kwa hiyo watu tusichukulie hivi vitu juu juu tu, kwa sababu unajua kitu hamasa ni kitu kingine. Kuhamasisha watu kupenda kitu ambacho wengine walikuwa wakipendi. Kuna watu walikuwa hawezi kuvaa jezi ya Simba, kuna watu walikuwa hawawezi kuvaa jezi ya Yanga. Yani kama wanajilazimisha hivi, lakini ilifikia hatua mpira umekuwa na upinzani mzuri sana, ambapo Yanga leo wanavaa jezi mashabiki vizuri kabisa, uwanja mzima wamevaa jezi ya Yanga. Simba wanaenda kuvaa jezi yani mashabiki mpaka wachezaji jezi ya Simba. Hiyo ni hamasa. Haya, wakina nani wameleta hiyo hamasa? Haya, mmewapa zawadi gani? Mmewapa heshima gani? Usizungumze ati tunamtoaga toaga, unamtoaga toaga kuhusu nini? Yule ana riski maisha yake yote. Mtu ana mke, ana watoto, ana familia, ana riski maisha yake kwa sababu kuna mashabiki wanaweza kukuvizia hata kukuchoma kisu. Kuna mashabiki wanaweza kaenda kuchoma nyumba. Mmesahau jamani, historia mpira mmeisahau. Refa tu anachezesha katikati tu refa. Yaani hajafika hata nyumbani anapewa taarifa huko nyumbani kisha umana. Kwa sababu ya zile mechi za Simba na Yanga. Kwa hiyo Manara yuko sahihi, anafuata yani unajua anafuata kile kitu ambacho anahisi kwake kinaweza kumsaidia kwa maisha baadaye. Yuko sawa kwangu mimi naona kabisa.
Okay, tuachane na upande wa Simba na Yanga michezo, umeshatoa ufafanuzi vizuri. Sasa tuingie kwenye sold out ya show ambazo ameenda kuzifanya Harmonize. By the way, congratulations, maana naamini pia itakuwa ushauri wako pale umehusika husika. Sasa tuizungumze kwanza, Ohio alienda kufanya show kule na tuliona namna ambavyo alizungumziwa. Natamani uongee kitu kwa sababu walisema kwamba show imebuma, upande wa pili Baba Levo alizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Talk something kuhusiana na Ohio, lakini respond na sold out ya tickets za Harmonize. Kama tulivyoona tiketi ya chini kabisa inauzwa almost dola 70. Dola 70 ukifanya mara mbili itaingia kwenye laki na kitu huko. So ndo tiketi ya chini ya mwisho ambao huku kibongobongo labda 10,000, 5,000.
Sawa. Kwanza nataka ni mimi nawapa pole wale wote waliojihusisha kwa jambo ambalo haliwahusu. Mimi napenda tu niwape pole. Alafu pia nataka niwaambie kitu kimoja. Angalia kiingilio cha kule ni shilingi ngapi? Alafu fanya sasa elfu tano tano ya hapa, kama ni wao ndio wanafanya show wameingia watu wangapi tayari. Nataka niwaambie kitu kimoja. Marekani sio Tanzania. Tusifananishe hivyo vitu hata siku moja. Alafu watu wanaoongea sana wanatoka sehemu ambayo wanajiangesha na Harmonize kila siku. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Harmonize anaumaga nini? Mimi naulizaga kila siku, Harmonize anaumaga nini? Mimi nahisi kuna kitu kipo katikati wanashindwa tu kuongea. Sababu yani Harmonize kajitahidi sana, kalipa deni milioni 600 ni pesa nyingi sana. Kuachana na nyinyi, yani hata kelele na nyinyi wala maneno na nyinyi, bado tu mnamshambulia. Wao wali, ngoja tu nikupe siri moja ndogo sana. Wao walitamani zile show wapewe wao. Kwa sababu Harmonize ndo kawa msanii wa kwanza kuvunja rekodi, msanii wa kwanza kutoka East Africa kwenda kufanya ziara Marekani miezi 3. Hata huyo bosi wao wanayemsema wao wamuulize alishawahi kwenda kukaa Marekani miezi 3 akifanya show kwenye tour. Tuongee ukweli, tusiongee bla bla tu kuongea ongea. Alafu twende kwenye ukweli tena mwingine ni kwamba hivi, angalieni kaenda kipindi gani? Marekani wamefungua juzi tu kuhusu mambo ya burudani, shughuli ni juzi tu ndio wamefungua, na Harmonize ndio kawa msanii wa kwanza kufungua pazia kwa wasanii wa East Africa kuperform Marekani. Jiulize kapewaje kibali? Yaani Harmonize leo anapewa kibali cha kuperform Marekani? Hujiulizi? Yaani why, kuna nini? Kwa sababu mimi ninachojua bosi wao alitaka kwenda kabla ya Harmonize, ilishindikana.
Na by the way, kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye ndo bosi wa upande wa kina Baba Levo kama chawa msemaji, ana show Oktoba na kuna maeneo ambayo atapita, for example Los Angeles. Diamond atafanya mwezi wa 10 na Harmonize pia anafanya Los Angeles. Unaizungumziaje na ratiba ya Diamond Platnumz ya USA Tour? By the way anaita DP USA Tour, anaita hivyo. Na ya Harmonize tunaifahamu ni Harmonize World Tua hivyo. Sasa hem, niambie nani ambaye ameingilia timetable ya mwenzake, kwa sababu tunajua iliyoanza kutoka ni ya Harmonize, na unazungumziaje kuhusiana na hilo? Lakini pia usisahau kuhusiana na clip ambayo ilikuwa inasambaa ya Harmonize, akawa anazungumza kwamba wamemtumia uchawi alipodondoka kule. By the way, kama sikosei ilikuwa ni Phoenix. Yes.
Aliyetangulia ndio baba siku zote.
Okay.
Aliyetangulia ndio baba. Ukiwa baba huwezi kushindana na mtoto hata siku moja. Ukijihisi sio baba, basi ujue wewe ni mdogo sana, kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba mwanamuziki mkubwa ni yule ambaye anaanza kutangulia kwenda kufanya jambo. Baada ya corona Marekani, baada ya lockdown, msanii wa kwanza kutoka Tanzania ni nani kwenda kuperform Marekani?
Harmonize.
Sasa kwa nini wasimpe hongera na pongezi zake? Kawafungulia pazia. Sasa kama leo unafunguliwa pazia na Harmonize, ujistuki? Uone kwamba mziki umebadilika, sio muda wako. Dadangu, hata sisi tulikuwepo, muda wetu uliisha, tulikubali. Usilazimishe.
Kwa hiyo tunasema ni masuala ya muda.
Muda wako ukiisha, dadangu, kubali muda wangu umekwisha, usilazimishe. Utakuja kufanya vitu vibaya ambavyo hata watu hawatapendezewa navyo. Huyo uliyemtaja hapo angetulia kwanza. Sio muda muafaka kwa sasa. Kila kitu kina wakati wake dadangu. Mimi wakati wangu H Baba mpenzi bubu nilikuwa H Baba, poteza poteza nilikuwa H Baba. Lakini nilikubali nikapumzika, muda wangu uliisha nikapumzika. Nimerudi juzi na attitude kwa sababu ya Harmonize amenirudisha na Awilo Longomba. Na wa respect kwa kile walichokifanya. Nimerudi. Sasa kama nimerudi, natakiwa niheshimu wale watu ambao wamesababisha mimi nirudi. Ila kuna mtu hataki kukubali kwamba muda wake umekwisha. Hilo nataka niwaambie, kila lenye mwanzo lina mwisho. Na mwisho ukifika lazima ulazimishe kujitutumua ili watu wakuone wewe uko vizuri, lakini mwisho ndio umefika. Kwa hiyo nataka niwaambie tu, huu sio muda wa kushindana na Harmonize, wamuache kabisa. Hawamuwezi na hawatomweza kamwe. Huu ni muda wa Harmonize Konde Boy Jeshi, kwa sababu mashabiki ndio wameamua, sio sisi. Mashabiki ndio wameamua. Sasa hivi ukitaka kuamini hilo, pita kila kona utasikia ngoma za wapi. Ni Konde Gang for everybody. Alafu angalia bwana mdogo anachokifanya. Kutoka kwake bado anadaiwa deni, akalipa pesa ni nyingi sana. Ukizihesabu ndani ukiwa umekaa ndo utaelewa namaanisha nini.
Na nikustop hapo kidogo, nikuulize behind the scene huku nyuma ya carpet chini ya pazia. Kuna stories zinaendelea kwamba Rayvanny ameshindwa kulipa pesa fulani ili aweze kutoka kabisa na kuwa mmiliki halali wa lebo yake. Kuna ukweli kati ya hayo ambayo anasema?
Mimi hizo sizijui, ila ninachojua ni kwamba hana uwezo wa kumiliki lebo. Huo uwezo hana na hawezi kumiliki lebo. Hilo ndio nisikilize leo, mimi nakwambia. Tusikurupuke. Usitake kushindana na mtu ambaye humuwezi hata siku moja. Mimi shagai kuambia watu, mimi sishindani na huyo msanii wao wanapenda kumsema kila siku. Sishindani naye. Muda wake ulifika, mimi nilikuwa chini, ni muda wake. Huwezi kushindana na mtu ambaye ndio muda wake, na sasa hivi ndio muda wa Harmonize. Kubali kataa. Huyo sijui anajiita sijui chui, sijui chui, angetulia tu kwanza. Sio level ya Harmonize kabisa kabisa kabisa. Sio level yake. Yeye aendelee kudili na watoto wadogo au sijui anasoma soma huko, endelee sasa kudili na na wanafunzi.
Umeiona nyimbo lakini Naweweseka.
Mimi sitaki kujua wimbo. Mimi sitaki kujua wimbo. Nataka kuangalia nidhamu ya mwanamke cha jamii. Usiwe mtu ambaye ni mpotoshaji wa jamii alafu unaionea, unazungumza mbele ya jamii kwamba mimi nampenda fulani, nampenda fulani. Angalia alikuwa katika hatua gani. Leo yule hawezi kujuta wala hawezi kujutia, lakini baadaye atakuja kujutia kwa alichokifanya. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi ndio kioo cha jamii. Kwa nini tuwe wapotoshaji wa jamii? Msanii unatakiwa uwe mwanga, mwangaza wa kumwambia mdogo wako kwamba sasa hivi soma shule. Wewe ndio unatakiwa umshauri, sio wewe ndio umchukue alafu unajitapa kwa watu, unajiona kama wewe ni kidume. Wewe sio kidume, hauko sawa. Umeshapoteza mashabiki wote, wamekimbia. Mzazi gani atakubali kuona lile swala? Hakuna mtu anapenda upuuzi kama ule. Wao wanachekeana kupiga mapicha kila siku. Nani ana shida na picha sasa hivi? Mashabiki dada yangu hawajatupenda sisi kwa sababu ya magari, hawajatupenda sisi kwa sababu ya mapicha yetu, hawajatupenda sisi kwa sababu ya majumba yetu wala nini. Mashabiki wanataka mziki mzuri. Ndio wanachotaka wao. Sasa ukianza kuwalingishia eti leo mmevaa pinki, nyekundu nini, hawana time na hiyo. Wewe kuwalingishia, nenda kaweke ndoa yako pale, maliza pale, tuseme wewe kidume. Sio kumpotezea muda mtoto wa watu.